Kimbia.
Ah, ndio huyu Jose.
Huyu ndio Jose.
Eh, huyu ndio Jose.
Kwani haina hata nini bahasha?
Hata ungeweka.
Imepanda gari karibu tatu ndio ikafika hapa hii title.
Imetoka mbali sana.
Imetoka mbali lakini kitu ya maana imefika hapa. So kama imefika iko kwa mkono yako, kubadilisha jina si ngumu. Na hata sio utagharamika.
Daktari, nina furaha sana.
Ni hao watagharamika kijana yangu. Leo najua utalala usingizi mnono.
Asante daktari. Daktari, ile furaha niko nayo.
Sasa kama uko na jogoo, enda uchinje.
Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Sikupe simu yangu.
Kuja hapa. Nafanya nini kwangu? Eh?
Babe, babe, tulia.
Nafanya nini kwangu? Usinishike, usinishike.
Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Kwani hii place unatuleta huko hatufiki?
Mnafika, nilikuwa nimemwambia alete. Sasa sijui hata kwa nini ana take time. Alafu we Lucky, si story wachane naye.
Unajua daktari alikurudisha nomo.
Mbona unafuatilia?
Sikia, daktari alimrudisha huyu nomo ndiye atuelekeze mahali title deed iko.
Kwani nimekataa? Si ndio sisi tunaenda.
Si ndio?
Kwani nimekataa?
Ama unataka tena uendelee kujikuna?
Ah, uache hizo story hata usitaje, lakini wache tumngojee akuje, anakuja tu saa hii.
Haya basi.
Hebu pigia huyo jamaa.
Eh?
Inakuja, inakuja,
Acha
Inakuja?
inakuja, inakuja.
Oh, sawa. Umpige simu basi.
Acha mpigie simu, acha kutuweka sana.
Hatutembei kupita hapa.
Mnasumbua nyinyi watu. Lucky, sasa si wachane tu na hii story.
Nitaachana stori zako kama umenipatia vitu zangu.
Kiburi imeisha.
Hmm?
Ai, simu inaita.
Kiburi.
Kiburi imeisha. Sasa na cooperate.
Sai ako anafuata masharti.
Si unasikia simu inaita?
Hebu tusikie.
Acha akuje. Acha akuje.
Inaitwa sheria na masharti kutumika.
Sheria na masharti kutumika.
Hey, Jose, kwani uko wapi?
Niko nakam.
Hebu kimbia, harakisha, harakisha.
Sawa.
Hata nasikia anakimbia.
Aneema kweli kweli.
Anatokea wapi?
Anatokea tu hapa nyuma.
Kwani anaishi huko kwa maji?
Eh, kuna ng'ombe zangu anaangalianga hapo.
Eh. Kuna mpaka ng'ombe.
Eh, mimi ni mkulima. Ndio maana nilikuwa naona vitu zingine mnafuatilia, hata nashangaa mnafuatilia.
Ndio huyu anakimbia.
Ah, ndio huyu Jose.
Huyu ndio Jose.
Eh, huyu ndio Jose.
Kwani haina hata nini bahasha?
Hata ungeweka kwa karatasi ama bahasha Jose.
Ah, ni venye imetoka na haraka.
Jose hao walikuwa wanataka hii kitu. So bahasha wataenda kujinunulia.
Eh, bro, huyu ni nani kwako bro?
Huyu ni aunti yangu.
Jose, asanti, enda kwa kazi yako.
Sawa.
Eh, enda tu kwa kazi yako.
Sawa.
Kwani kazi yake tena iko huko ama mnatupima?
Ah, ah, kuna kitu ni ameenda kuangalia.
Umesema kazi iko huko.
Ni unajua sasa mambo ya familia usiingililie.
Sasa si ungoja tumuulize.
Kwani lazima ujue mahali anaenda?
Bora sisi tumepata title deed daktari, si ndio?
Hebu niangalie title deed kwanza.
Hmm?
Anarudisha na madharau. Ana regret.
Eh? Lakini bora tu amerudisha, sisi hatuna shida.
Ndio.
Naona title deed ni ile ile ni yangu.
Bado iko na jina ya Whitney.
Hata kama iko na jina ya Whitney.
Mm?
Nitabadilisha, haina shida.
Angalia registration number.
Naona iko sawa.
Mm. So huyu kijana ndio alituma ushago.
Mlikuwa mnataka nini? Si title deed?
Mm.
Wewe shida yenu si ilikuwa title deed? Maswali hizo jiwekee. Mimi hata sina majibu yake.
Mm.
Sasa
Hebu tu confirm. Mm. Daktari daktari mko confirm kweli? Hebu confirm.
Yes.
Mm?
Sasa hii chenye imebaki ni
Naweza enda. Si shida yenu ilikuwa title.
hakuna mahali unaenda.
Naweza enda.
Hakuna mahali unaenda.
Mm?
Chenye imebaki ni land transfer sasa.
Daktari, naona
Iko sawa hii. Shika shika hivi. Shika kona mbili. Shika kona mbili ya juu. Nani shika hapa na hapa.
Na mimi nishike?
Ah, si yako.
Oh, sawa.
Na kuna kiherehere, unataka kushika hata title ya
Ah, sasa si unajua sisi tunafuata kenye daktari anatuambia.
Unataka kushika title ya wenyewe. Ama hata uko share kwa hii family.
Mimi sina share.
huyu mama anakuanga na madharau, anakuanga na madharau, alikuwa na kiburi.
Mimi nimefurahia, mimi nimefurahia. Si ulikuwa na kiburi imeisha saa hizi. Eh.
Unakimbilia ushike title ya
Daktari,
Ah, mimi unajua nilikuwa nadhani daktari ananiambia nishike.
daktari, asante sana.
Ama turudishe huyu ajikune kidogo daktari.
Asante.
Lakini pia naona kuna shamba inakuja yako.
Mm? Mm.
Pia wewe shika.
Hata nishike tu, hata yangu itakuja, si ndio? Sawa daktari, nimeshika.
Umeshika? Sawa.
Daktari, kwanza kabisa ni kushukuru tena.
Eh. Mm.
Unajua huwezi elewa vile nasikia saa hizi. Ile furaha niko nayo.
Unajua kitu ambayo nimefurahia kijana yangu ni kwamba
Mimi naweza enda niwaache kwa hii mkutano wenu, naona bado mko na mkutano hapa.
tulia kwanza,
Alafu twendeni, mimi nikachukue zile nguo zangu ziko hapo.
Baadaye, baadaye tulia.
kuwa mpole.
Usitupange.
Umesikia? Usitupange. Usitupange.
Sasa kijana yangu, mimi naomba tu, nashukuru sana kwa uvumilivu wako, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine, unajua kuna watu nimefanyia kazi lakini mtu ako na tamaa, ndio amedhulumiwa lakini ako na mbio mingi, unaona. Lakini kijana yangu alitulia, kila step yenye namwambia ndiye anafanya, unaona. Hiyo nampongeza kabisa, na ukiendelea na huyo moyo utaenda mbali.
Unajua daktari, sikutulia bure. Vile niliona kazi yako na nikaamini kwamba matokeo yatakuwa sawa.
Ndio.
Na ndivyo nimeona. Kweli wewe ni daktari mzuri. Na vile nilikuahidi kila kitu kikirudi kwangu, zawadi yako niko nayo.
Nashukuru sana.
Zawadi yako niko nayo.
Na vile mimi nilikuwa nimeshasema mara ya kwanza, mimi furaha yangu kubwa, furaha kubwa kuliko hata zawadi ambayo utanipea ni wakati naona
Hii mambo msifikiri imeishia hapo. Wacha venye mnapeana peana mazawadi. Hii mambo haijaishia hapo, yaani ndio inaanza.
Unajua ile mdomo ulikuwa nayo. Ile mdomo ulikuwa nayo bado naona ndio ushaanza tena.
Lucky, mdomo ilipiwi tax. So wacha niongee. There is freedom for speech bwana.
Yaani unafanywa kidogo, unateswa kidogo, unarudisha tena, ukirudishwa noma unaanza kiburi.
Unajua kijana yangu, huyu mwanamke huyu, kuna kitu ambayo siku nimewaambia.
Mimi mnaniweza.
Kuna mada ambayo alikuwa amepitia akuje abishane na mimi. Na hata hiyo shamba ambayo, hiyo nyumba ambayo kijana yangu, nyumba ambayo tulienda huko, kuna vitu mpaka ameweka ndani mitego. Alikuwa amesema ya unajua alipewa mara mbili mitego. Mitego
Hiyo yenye amedanganywa na huyo sijui ni daktari wake.
ya kwanza Ya kwanza ilifaa ani challenge. Ya pili ilifaa kuchallenge wewe, yani hata ukirudi kwa hiyo boma moyo yani uame kabisa, uchukie nyumba na uende kabisa, unaona. Lakini yote imefail. Ya kwanza imeruka.
Kitawaramba tu.
Yaani mali yangu inafanya uende kwa wachawi huko waende kudanganya hapo.
Kitawaramba. Kwani wewe ni huyu ni nani ulienda kwake? Wewe huyu ni nani ulienda kwake?
Huyu ni daktari.
Hata wewe wangu ni daktari. Na nakwambia kitawaramba. Nyinyi wote watatu.
Sasa Kitaturamba nini?
Kuturamba sisi. Wewe ndio kimeramba.
Kitawaramba. It's just a matter of time. Ni time tu.
Umeshinda ukitutishia hapa. Daktari mwenyewe
Alikuwa amekwambia itakushika. Mtoto yangu alikuwa amesema itakushika. Ilikushika ama hapana?
Umerudisha sasa. Umekimbia mpaka ukaileta.
Sijakula tangu asubuhi. Mnaniwestia time tu huko.
Hizi nguo zenye unasema ziko kwa hiyo nyumba ni nguo gani?
Lucky amesema atazivaa.
So unazitaka bado ama hutaki? But kama kuna nguo zake nazo
Amesema atazivaa.
Okay.
enda tu apewe.
Bro, mimi Msafiree. Mimi sina shida na nguo zake. Najua nilifunga nyumba sababu ya hasira na vile niliwatoa nilikuwa nataka nipatie title deed yangu. Si unajua tumefurugana nao sana. Na ile madharau alikuwa nayo ndio maana niliwafukuza hivyo kimadharau. Nguo pia si eti niko naacha nazo sana. Lakini
Si ulisema utazivaa? Enda ukavae.
Hajasema.
Siwache niongee.
Enda ukavae. Kama ndio unataka enda uvae. Uone kama utakutana na mimi nikiwa uchi huko kwa barabara. Kama unafikiri hizo nguo ndo zinaniweka hii Nairobi, enda ukachome ukavae.
Unajua mama, pia unahitaji usaidizi kwa sababu hiyo mdomo yako ndio inakuharibia.
Jisaidie wewe mwenyewe kwanza. Kwanza jisaidie wewe mwenyewe.
Unahitaji
Daktari, unajua nilikuwa nafikiria hata ile duka ya cosmetic nilikuwa nafikiria niwaachie, lakini sasa kulingana venye mama Whitney ananidharau na ananipeleka,
Ulikuwa umeniambia hiyo kitu, ukaniambia hiyo mdomo yake ndio inamharibia.
naona nikimalizia kuichukua.
Hivi wewe ni ng'ombe ya wapi? Wewe ni ng'ombe ya wapi? Ufikiri hata uko na mtoto. Wewe ni ng'ombe ya wapi?
Yaani sasa umeteswa tu kidogo umerudisha hii bado
Huwezi appreciate mimi na heshima zangu.
Ni ku appreciate nini? Ni ku appreciate, ndio maana nasema hii haijaisha, ndio inaanza. Hii mambo haijaisha, ndio inaanza eh. Ni ku appreciate, mimi ni ku appreciate wewe.
Lakini wewe pia mpaka uliambia mtoto wako andike mpaka unaambia mtoto wako andike majina zake kwa hii title deed na sio pesa yake.
Wewe ni nani wa kuwa appreciated? Ulitaka andike jina yako? Ulitaka andike jina yako hapo? Wewe ulitaka andike jina yako?
Ile ingine daktari alikuwa amekwambia mwana na Whitney mwana kubadilisha ulifanya aje?
Sasa hapo daktari, unajua bado Whitney hajakubali. Hata sijui ako wapi.
Unajua hesabu zangu.
Whitney hayuko Nairobi
Sasa daktari, hapo sasa kwa kubadilisha itabidi utatumia kipawa chako kawaida.
Sikia. Hesabu zangu zilikuwa kwanza
Nataka huyo Whitney akuje tuende na yeye abadilishe majina.
Kwa kubadilisha nilikuwa nataka kwanza zote zipatikane.
Oh.
Alafu kwa ikipatikana hapo sasa hesabu ni rahisi. Maana si hii imetoka wapi? Imepanda gari karibu tatu ndio ikafika hapa hii title.
Imetoka mbali sana.
Imetoka mbali lakini kitu ya maana imefika hapa. So kama imefika iko kwa mkono yako, kubadilisha jina si ngumu. Na hata sio utagharamika.
Daktari,
Ni hao watagharamika.
Hiyo hata daktari anaweza fanya akiwa huko mahali yako.
Hiyo hata sasa sitahitajika hapo. Hiyo hata sitahitajika. Utapiga tu simu niambie daktari, iko kwa system saa hii.
Mnaniwastia time, mnanipotezea, you're wasting my time.
So hiyo Whitney peke yake atakutafuta, alafu atakupeleka muende mbadilishe majina. So hiyo usijali.
Hiyo usikuwe na wasiwasi. Shamba uko nayo. Umeona wakati uliguza kona ya shamba. Hiyo shamba already ilikuwa yako.
Daktari, nimeshukuru. Asante sana.
Nashukuru sana. Furaha yangu ni wakati watu wanafurahi.
Ila wewe hatujamalizana.
Akuruke tena, akufanyie ile kitu tena.
Daktari.
Bado hajaona mtoto bado. So vitu ni mingi.
Hebu ni address na heshima.
Unajua usisahau bado naweza kuguza saa hizi uji.
Hapa uko kwa mitaa yangu.
Mitaa gani?
Mumoi pigwa na mob nyinyi.
Na si umeleta title deed. Hii ndio kitu ilikuwa ya maana.
Nimemhurumia kwa anakaa desperate. Yaani nimempea juu anakaa desperate. Desperation is all over his face.
Ni sawa, unajua
Mimi kwani mnanitisha?
Hata aongee nini bora umejipata chenye unataka.
wewe nitukane, niko desperate, umenidharau, lakini kuna wakati utanibembeleza.
Usifikirie, usichukulie serious.
Kubembeleze nini?
Kuna wakati utanibembeleza.
Unajua daktari pia akifanya
Nikubembeleze nini? Sasa mali Whitney yako ako Mombasa na mwanaume mwingine. Wewe nikubembeleze nini? Nikubembeleze nini?
Mtoto yangu. Baada ya hapa inafaa niende ni uunde hiyo shamba kwa sababu ilikuwa imeharibiwa.
Yes.
Hiyo plot yako ilikuwa imeharibiwa, inafaa niende ni utengeneze.
Daktari, itakuwa mzuri sana uniondolee hiyo mitego, sababu huyu mwanamke vile anaongea sioni akiwa mwanamke mzuri.
Unajua hata si lazima ningeenda, ni vile niko karibu. Ah, hiyo niachie.
Leo ndo umejua mimi si mzuri. Leo ndo umejua mimi si mzuri. Hakuna kitu tutafanya kunibadilisha.
Unajua uzuri wa daktari, yeye akitaka kurudisha kitu anakupunish kidogo, akufanyangi ile shida iko permanent.
Shut up. Shut up.
So unaniambia hivyo na mimi ndio nilimwambia kurudisha sawa tupete title deed.
Shut up. Shut up. Ni did.
Mimi
Kwenda.
Unajua pia
Sawa.
saa hii hata sipigani na wewe vita.
sipendi kupunish
Unasemaje daktari?
Sipendi kuwapea discipline wanawake. Ingekuwa ni mzee ananiambia hivi, sasa angekuwa anakula nyasi, mbona vile kuna nyasi mingi hapa. Angekuwa anafyeka nyasi kabisa, lakini juu ni mwanamke. Na tushapata chenye tunataka. Hiyo kelele wacha aende apigie kwa jirani. Wewe uende kwako ulale, si ndio? Au sio kijana yangu?
Asante sana daktari, hivyo ndivyo nataka, hivyo ndivyo nataka.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah. So kama kuna nguo zake tutaenda na wewe mpaka kwa hiyo nyumba mahali ulihama.
Haina shida, haina shida.
Uende uchukue nguo zako ziko hapo, uende.
Si mngeenda mgawane.
Hizo nguo zako nazo wewe ende uchukue upewe.
Wewe tuenda utoe nguo zako hata sitaki kuziona.
Si ndio daktari?
Nguo haziende, lakini pia lazima nifike hapo nitengeneze hiyo plot.
Oh.
Kuna mambo ambayo naona yako kombo.
Oh.
Mambo yako sambamba, yako kombo.
Haya basi poa. Yeah, so tutaenda na yeye hata kama mmeleta title deed hata haina bahasha nini ni sawa tu, but bora umeipata. So tutaenda na wewe upewe nguo zako uende nazo.
Ni kama mnapenda kutembea tembea na mimi, twendeni.
Sisi tuna
Ni kama mnapenda yaani ni kama mnajisikia vizuri mkitembea tembea na mimi.
We wacha mdomo, tuende utoe matambara zako kwangu. Kuna mdomo hapa.
Alafu wewe, wewe, wewe.
Watu nasaidia na hata hawana shukurani.
Alafu we Lucky. Wewe.
Kuna kitu unaweza nifanyia. Kuna kitu unaweza nifanyia.
Sawa. Sawa, wewe sema.
Ulijichocha uko na daktari lakini
Sema tu, sema, sema kenye unataka kusema, sema.
na nilikwambia as long as niko na pesa, huyu daktari nitamtafuta wakati wowote.
Sasa hii haitachukua muda hii. Hii haitachukua muda.
Hii sasa hii daktari.
Maana kama imepatikana hii iko sambamba hii.
So
Cha kwanza niunde hii.
unda daktari.
Hakuna title nishaishika kwa mkono, shamba ikakuwa na shida.
So tunaamini kazi yako daktari.
Hii hata aende paka kwa hata hii aende paka nini. Hii aende hata paka mbinguni haiwezi rudisha. Hii sasa ni ya permanent. Kijana yangu. Leo najua utalala usingizi mnono.
Asante daktari. Daktari, ile furaha niko nayo.
Sasa kama uko na jogoo, enda uchinje.
Na hiyo jogoo lazima utakuwa, tutasherehekea pamoja.
Mimi napatikana.
Na kitu ningeomba daktari, Vile umesema hiyo mitego, naomba tuende kwa boma.
Ndio. Kuna mitego mingi sana.
Uniangalilie, uniondolee hizo vitu.
Tunaenda saa hizi.
Naye atoe hizo vitambara zake kwangu, atoke kabisa.
Ati vitambara. Designer cloth ndo unaita vitambara.
Tuende huu utoe nguo zako.
Ulitamani uzivae au? Hizo dela unaweza kuwa ukilala nazo.
Si unajua sisi tunasimamia haki.